Na huyo mtoto unamnunulia dawa za family plan kwani?
Hapana.
Habari yako mzee, unataka tukusaidie aje?
Mzuri sana. Mimi nataka kusaidiwa, mimi nimekuja kuchukua P2.
P2? Hapa hatupatiani P2.
Hapa mnapatiana nini bwana? Nimekuja kuripoti
Hapa tunapatiana P3.
P3.
Yeah.
So mimi nimekuja kuripoti gari yangu iligongwa.
Sasa wewe utafanya hivi, kama unataka P3 utashika kitu kidogo.
Aha. Aha. Kitu kidogo aje bwana? Na nimeshika maji peke yake.
Lazima, kwani mimi utanipatia maji? Lazima unaongeaje? Mbona uko na ujinga namna hii kijana mzee?
Hapana bwana, sasa mimi nimekuja kuandikisha gari yangu mimi iligongwa.
Gari yako iligongwa. Sawa mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Panchu Kamubaite aka Ncho nadhani aka Mpenda Nasa aka bwana Kaimuri Official, na simu natumia ni Itel Tecno Pop 16 Galaxy na iko na Slim Protect iPhone 100.
Wewe. Nimekuuliza unaitwa nani?
Majina ni hiyo Kamubaite.
Hayo umeeleza?
Hata ukitaka wananitanga huko huko wananitanga Kanyumo.
Okay. Kamubaite, unatokea wapi Kamubaite?
Mimi natokea hapa hii saindi za kama ende hapa chini hapa.
Kamaende.
Kama hedi.
Kamaende.
Yes.
Okay. Ajali ilitokea siku gani bwana Kamubaite?
Hiyo ajali ilitokea last month. You know, last month hapo tarehe 20.
Last month.
Last month,
Yaani mwezi ambao umeisha.
Last month.
Mbona hukufika kituoni kuripoti hizo siku zote?
Sasa unajua afande nilikuwa nimegongwa, niligongwa hiyo siku mpaka akili ikakuwa sijui ni nini inaendelea.
Aha. Na unaonekana uko na mchezo sana mzee. Una uhakika gari yako ilipata ajali?
Afande, mimi siwezi kuja hapa mambo ya roho.
Gari yako ni aina gani mzee?
So mimi gari yangu ni aina ya Probox, lakini afande nakwambia huyu inakanyanga lami inakaa Mercedes. Kwanza ikanyanga ewe inakaanga Mercedes, lakini wanasemanga ni Probox.
Unaweza nielezea chanzo cha ajali kidogo? Chanzo cha ajali.
Nilikuwa nimebeba bibi yangu, nilikuwa nimebeba Kaimuri na nilikuwa nimebeba pasta na mke wake.
Yes.
Sasa kuona gari inakuja mbio sua saidi ya nyuma, nikageuka nikaambia pasta, ntaka wewe omba, hii gari inakuja inataka kutugonga. Nikamwambia nataka wewe tuweke kwa maombi. Pasta, mimi sijui kuliendelea aje, kukakaa kidogo nikasikia imekuja ikatuweka mpaka soti, epa! Nikasikia imetugonga saidi ya nyuma.
Unaweza nieleza gari ambayo ilikugonga ni aina gani ya gari?
Gari yenye ilinigonga ilikuwa ni lori kubwa. Ilikuwa ni lori kubwa, I think ni FSR.
Ulinakili namba ya usajili, number plate?
Number plate hapana, lakini number plate ya gari yangu, ni KTN, lakini wakati iligongwa nilikuwa nimesikiza radio, nilikuwa nimesikiza KBC.
Ulikuwa umesikiliza KBC. Sasa gari yako umesema ni Probox.
Yeah, gari yangu ni Probox.
Ni kama ya shilingi ngapi?
Hiyo gari ni ya hiyo gari unajua hiyo gari ni ya 0.2 million. Ni ya 0.2 million.
0.2 million. Unajua 0.2 million hiyo ni 200,000.
Hapana, tusemangi hivyo, tunasemanga milioni, tunawekanga 0.2.
0.2. Okay. Ulikuwa na insurance bwana Kamubaite?
Mimi insurance ni gani? Niko na NHIF.
Hapana.
Niko na NHIF.
NHIF inahusika na masuala ya health na kuuliza masuala ya insurance ambayo ni ya gari.
Sasa NHIF insurance mimi sijui, sikuwa nayo.
Sasa utasaidika aje kama una insurance? Kwa sababu ukiwa na sasa umeniambia gari ilikuwa, unaniambia hiyo lori ilikuwa gani?
Mimi afande nisaidie tu. Ilikuwa lori kubwa. Ilikuwa lori kubwa.
Yes mzee.
Aha.
Kuna mtu alikufa kwa hiyo ajali?
Hiyo ajali mimi hiyo ajali hapana, hakuna mwenye alikufa, lakini mimi vile niligongwa niliponea hivi supi supi, niliponea kidogo kama sijakufa. So huyo driver hiyo ni unaweza muandikia attempt murder, sababu ni kama alikuwa anataka kuniua.
Uliponea chupi chupi ama chupu chupu? Kwani hukuenda shule?
Afande mimi niandikia vitu na niandikia afande, mimi nataka kusaidika afande.
Hutaharakisha serikali ama niwachane na hii kazi yako, niko na kazi mingi.
Afande. Hapana afande.
Haya, kwa hiyo sasa kulikuwa na injuries ama damages kama gani hapo kwa hiyo ajali?
So kama vile nimekuambia afande, mimi nilikuwa nimebeba mke wangu Kaimuri, alafu na pasta na mke wake pia. Sasa unaona vile hiyo gari ilikuja ikatugonga, afande, tulichanganyika. Pasta akakiss Kaimuri. Alafu na mimi ikaenda cross multiplication. Ikaenda cross multiplication na mimi nikapambana na bibi ya pasta. Unaona? Alafu sasa kulikuwa na dawa nilikuwa nimebeba na dawa za mtoto, dawa za family planning, alafu na dawa za kupulizia mimea. Afande, zikachanganyikana zote, hata sijui hiyo dawa tunaweza tumia wapi saa hii. Alafu tena afande, kulikuwa mimi nilikuwa nimechana. Nilikuwa na taxin. Afande, niligongwa sijui taxin ilienda wapi. Hiyo ni damage. Ingine ni aina afande.
Elezea, elezea, elezea mzee.
Afande, iligongwa sababu iligongwa na side ya nyuma, iligongwa back soti. Afande, iligongwa boneti ikaingiana na mbuti. So hivyo ndivyo kuliendelea afande.
Na huyo mtoto unamnunulia dawa za family plan kwani?
Hapana, ndawa zilikuwa za mtoto, za family planning, alafu na za kupulizia mimea. So zikachanganyikana zote, ikakuwa yote pamoja.